Nimefika mpaka katika viwanja hivi vya Sabasaba katika maonesho ya wazalishaji, lakini kubwa kilichonileta hapa ni kuja kuangalia ndege hii ambayo inazalishwa na kampuni ya AAL Morogoro Airplanes Africa, na hii ndio ndege ya kwanza rasmi kuzalishwa hapa nchini Tanzania. Na dhani kwenye picha uwezi ukaijua vizuri au ukaitazama vizuri, lakini iko very smooth, ina bodi ambayo ni very aerodynamic, iko smooth, yani sio ya kugonga gonga, sio madebe hii. Wamefanya kazi inayohitajika. Quality yake ni kubwa, inaendeshwa na injini za hii Rotax 912 IS ya panga tatu, lakini pia kitu kingine ina retractable landing gear, ina matairi ambayo yanaingia ndani, lakini ukija kwenye cockpit yake kuna kitu kimoja ambacho nimekipenda, ina glass cockpit, lakini pia ina option, ina stiki za kati, control stick za katikati, mfano helicopter, glass cockpit huku na huku kwa rubani na rubani mwenza, lakini pia nafasi kubwa ya mtu hata mimi ambaye nina futi 6 basi naweza kukaa vizuri kabisa, pamoja na sehemu ya nyuma ya kuweka mizigo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho nimekipenda katika ndege hii, kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwenye ndege hii, ina option ya parachute kama zilivyo ndege za Cirrus, kwamba inapotokea tatizo ambalo unadhani huwezi ukalisolve, kama kuglide au kufanya nini, basi unaweza ukadeploy parachute. Hapa kuna button, hii button unaiona ndio ina deploy parachute kwa mujibu wa engineer, na hiyo parachute iko maeneo ya nyuma pale. Kuna kamlango kanafunguka, basi parachute inaweza kutoka na ukaglide smooth kuja chini hata kama umepata tatizo. Jambo lingine kubwa ambalo unaweza kuliona ni hii hapa winglet. Nadhani kama mtu wa aviation unaweza ukajua faida ya winglet. Nimejaribu kuelezea mara nyingi faida ya winglet kwamba inapunguza hewa chafu katika mwisho wa bawa ambayo mara nyingi inaleta drag. Sasa ile drag wanaiondoa kwa kuweka winglet, kwamba hewa ya juu na chini zinapokuja kuzunguka hapa, baada ya kuzunguka na kukandamiza ili bawa chini, zinazofanya zinakuja zinatembea na winglet inatoka hapa. Unaweza kuona timu ya viongozi wamekaa kule ambao wanahusika kwa uundaji wa hii ndege pale Morogoro, lakini pia ukifika hapa utakutana na mhandisi Paul. Paul ndo mhandisi huyo, ndo in charge, ndo team leader hapa. Kila kitu atakuelezea kuhusu hii chuma hapa ilipo, lakini kuna mwingine tena, kuna mhandisi Lilian. Huyu ukifika naye atakupokea. Kama usipopokewa na Paul basi utakutana na Lilian, ni technician naye. Atakuelezea vizuri kuhusiana na ndege hii ya Skyleader 600. Au kama unataka swala manunuzi basi hapa hapa kila kitu utakipata. Haina shida.
Manunuzi utakutana na Bwana Martin.
Bwana Martin. Mr. Martin. Say hi. Say hi here. Huyo ndo Mr. Martin. Yeah, if you come on, if you want to buy this aircraft, utakuja utamwona Mr. Martin, then everything gonna be okay.
Absolutely,
Absolutely. Yeah. Yeah, so, okay. Anaambia.